Kwenda katika hii church, na alipoenda hata hakuwahi kuwaona watu hawa. Ni watu walienda kumtembelea pale, ni kama watu wengi wanasemanga ni kama alikuwa pale Roma ama Rumi, Warumi. Na ukitaka kujua hiyo utaona kwenye Wakolosai sura ya 4 mpaka ya 3 verse 3, na pia katika Acts of Apostles chapter 28 verse 16 na that na that 1. The time alielezwa kuhusu the church na vile wameamini Injili, na pia kuna watu wamejitokeleza kwao ambao ni wa mahubiri ya uongo imetokea kwao. Alichukua nafasi kuandika barua kiandikia Bwana asifiwe. Na ni watu wako wameona. Hii ndio inatueleza ya kwamba vile kuelewa Ukristo ama mtu yeyote ambaye ni Mkristo, hata kama ni watu ambao haujaona, unaweza moyo wako unafaa kuwa concerned kwao kwa sababu ni brethren. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana even the time tunaomba, tunafaa kuombea Wakristo wote katika duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. So the time Paul aliambiwa kuhusu ili kanisa na vile walivyo na imani, lakini kuna watu wametokelezea kwao wanahubiri injili mbaya. Aliwaombea sana ili wajazwe na hekima na knowledge ya the word of God, ili wasije wakapotea. Bwana asifiwe. Kunako ka kitu kako sharp ka unaweza kunitolea kidogo ili wakati naongea kati. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwekee sasa hiyo wa Kolosai, Colossian, weka na Kisungu. Inasema, anasema hivi: apostle of Jesus Christ by the will of God and Timothy our brother, to the saints and the faithful brethren in Christ who are in Colossae, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ.
Paul and
Wacha nielezee hiyo kidogo, alafu tutakuja kurudi pale. All the time utaona Paul akiandika barua ama zile barua Paul ameandika, anaanzia na kujitambulisha ya kwamba yeye ni apostle aliyeitwa na Mungu, si mtu aliitwa na watu wengine, ama si yeye alijiita. Bwana Yesu asifiwe. Na apostle huwa inamaanisha to be sent, yule ambaye aliyetumwa ili aweze kupeleka ujumbe. So Paul anaeleza kuhusu hii barua, yeye ndiye apostle who called by God, si hakujiita, because Paul tunaelewa alikuwa ni mdogo kuliko wale apostles wengine, na tunajua vile aliitwa na Mungu akiwa katika safari ya kuenda Damascus, vile alitokewa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye amejaza ile pengo iliyoachwa na wale apostles wengine. So all the time mtaona Paul akiandika barua anajitambulisha ya kwamba yeye ndiye nani, aliitwa na Mungu, si yeye alijiita. Because sometimes kuna pia apostles walikuwa wamejiita wenyewe. Today kuna watu wengi sana ambao wamejiita. Anaeleza then in grace ya Bwana iwe na wao. Another thing tulisema, then anawaambia and the peace. Unaona hao watu anaandikia, wacha turudi pale juu. Anaandikia the faithful brethren, waaminio ambao ni wa kweli katika Kristo. The faithful saint ndiye anaandikia waliokuwa pale wa Kolosai. Pia anawaambia the grace of the Lord iwe na wao and the peace of God. All the time utaona that peace of God ikiongelewa inamaanisha ni ya Kiebrania ambayo inamaanishanga shalom. Na tulisema this peace iko na kila kitu, iko na wealth, iko na afya, iko na mambo mengi ambayo si tu peace ile ya kunyamaza ama kuwa amani ile ya kawaida, imebeba vitu mingi. Twende verse 3. Then anasema, we give thanks to the God and the Father of our Lord Jesus Christ always for you. Ile kitu taona Paul ni watu wako wameona na hakuwa ameenda kwao, na si yeye ambaye alifungua the church, lakini ako anawaombea kila wakati, na ndio maana tumeitwa tuombee brethren. Sikiza hapa, wakati tumeitwa katika hiki kizazi, na kama kuna time ambayo tunafaa kuombea church kila kona na kila pembe za dunia ni this time. Kuna siku moja niliona clip moja ya kwamba kuna mwanadada India alienda tu maombi ya maombi, katika mkutano wa maombi kama ile tuko, aliporudi alienda akachomwa na moto na familia yake. So the time tunasema tunaombea brethren, kuna brethren pia wanapitia persecution. Also tunaombea brethren hata wale wengine ambao wamefungwa katika mafunzo ambayo si mema, ili Bwana aweze kuwakomboa. Because on the church kuna walimu wa uongo walikuwa wameingilia brethren. The time tunaona watu ambao wamedanganywa, tunahitaji kuchukua usukani wa kuombea, tunahitaji kujitoa ili kuombea watu waweze kutoka katika utumwa ambao ni wa walimu wa uongo. Unajua Paul hakuchukua muda wake kukosoa ama kujaribu kukosoa ile mafunzo. Aliwaombea ili wajazwe na knowledge na hekima ya kuelewa Injili ili wasije wakadanganywa, because the time mtu amepata maarifa ya Injili ataweza kudanganywa. Hakuchukua nafasi ya kusema hawa ni waongo nini, hapana. Na ndio maana hatufai kuchukua muda mrefu kuambia watu mambo yale ambayo watu wa uongo wanafundisha. Tunafaa ku teach the people the knowledge of God and the wisdom of God and understanding of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa hiyo hauwezi ukadanganywa. Tuendelee, tuende hapo kwingine. Anasema, since we heard of your faith in Christ Jesus and of your love for all the saints. Waliposikia kuhusu imani yao kwa Kristo, waliwaombea na upendo ambaye walikuwa nao katika all saints. Na hii ndio ile kitu tumelack today in the church. The love of all saints, upendo wa ndugu wote. All saints. Young today tunaogopana katika imani. Tunaogopana, hata kanisa hii inaogopa hao wengine because we don't understand each other. Hatuelewani vizuri, hatuelewi wale wengine. So hii love inakosa. But the church walikuwa na upendo of all saints. Hallelujah. Walikuwa na upendo ya watu wote ambao wanaamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio Paul alianza kuombea the church. Mimi naeleza tu, hiyo ni kuintroduce. Tuendelee hapo pengine. Then nasema, because of the hope which is laid up for you in heaven, of which you heard before in the word of the truth of the gospel. Ile kitu ingine utaona mahali pale nini anaombea ili waweze kuelewa na kuwa na ile hope ambayo tumewekewa pale heaven. Unajua katika heaven tuko na hope ambayo tunatarajia. Matarajio yetu makubwa si tu katika hii dunia. Matarajio yetu makubwa si tu katika mambo ya dunia hii. Kuna hope ingine tuko nayo katika heaven, ile ambayo tunasema we are going heaven. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio maana ambaye tunaombeana ili mtu asije akalemewa, kwa sababu kuna matarajio makuu katika mbingu ambayo tumewekewa, na haya matarajio tutayaelewa the time tutajua the word of truth ambalo ni word of God. Then anasema, which has become to you as it is also In all the world, iko katika pia duniani kote, ambayo and is bringing forth the fruit as it is also among you since the day you heard and knew the grace of God in truth. Tuendelea wakati walijua. Also you also learned from Ephesus. Epaphras sasa ndiye alikuwa anafundisha this about the truth of the word of God. Our dear fellow servant who is a faithful minister of Christ on your behalf. Epaphras alikuwa mwaminio wa kweli ama the faithful minister. Na si ukiona umepata a faithful minister unafaa kushukuru Mungu. Tuende hapo pengine. Who also declared to us, aliwaeleza your love, ile love alikuwa nayo in the spirit, ile upendo. Sasa Epaphras ndiye alieleza Paul vile that church iko na imani na vile wako na upendo ambao faithful na katika spirit. Bwana Yesu asifiwe. Then waliposikia sasa verse 9 ndio tunaanzia verse 9 ndio sasa ile kitu alikuwa anaombea ni hii. For this reason all we also since the day we heard it, waliposikia ile faith the church ilikuwa naye, anasema do not cease to pray for you. Waliwaombea and to ask that you may be filled with the knowledge of his will in all wisdom and the spiritual understanding. Bwana Yesu asifiwe. Wacha sasa tuende verse 10 ndio tumalizie. That you may walk worthy of the Lord, fully blessing, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. Hallelujah. Hapo ndio tunamalizia mafunzo ya leo. Ndio tunamalizia sasa katika verse 10. Nataka urudi tuende sasa verse 9. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikia amen. Kuna kitu nilikuwa nataka uweze kuelewa mahali pale. Kitu ya kwanza on this church, ama ile kitu this church Paul aliombea, alisema for this reason we also, wow, since the day we earned it, do not cease to pray for you. Ile kitu ya kwanza, hawakuacha kuombea the church. Maombi ya wateule huwa inabadilisha something. Kuna maombi sawa ile wewe unajiombea, lakini ukiona weakness fulani even in the church ama katika makanisa ya Bwana, ile kitu nafaa kufanya ni kuomba Mungu aweze kusaidia ile kanisa. Hata tukicriticize mtu ama kitu yoyote, kama hatutaingia katika maombi, hata tukisema today makanisa imekuwa kama we kama ministers of gospel ama wateule, hakuna kitu nafanya. The time utaona your brother or your sister amepotea katika imani, amekataa injili ya kweli, ile kitu ambazo unahitaji kufanya ni kuomba. Na katika maombi ndio Biblia inasema ombeni kila saa, ombeni bila kukoma. Hata katika taifa, the time tutaona vitu zimeenda kombo, ile kitu nafaa, hatua tunafaa kuchukua kama Wakristo ni kuomba, ni kuingia katika magoti. Bwana Yesu asifiwe. Hii maombi inaelekezwa kwa something, na muombaji mzuri aombangi tu kama ajui anaombea nini. Lazima ujue even the time unaingia katika maombi. Hii ni vita. Wakati unaenda kupigana vita, usiende kupigana vita ati kama mtu hana direction. Lazima ujue nini, why napigana na huyu brother, why napigana na huyu ndugu, why napigana na hii katika maombi. Hiyo ndio vita. Huwezi enda uanze kupigana watu bure na ujui ni nini unapigana naye. Lazima ujue hii maombi naenda sasa kwa vita, napigana ili huyu brother aweze kuinuliwa ama kubadilishwa. Huyo ndio Mkristo.
Nini unaombea? Nini hiyo inafanya uombe? Hatuombi kama watu hawana hekima. Tunaomba tukijua the time tunaombea kanisa, tunajua kuna udanganyifu ambao ulio katika makanisa. Ni udanganyifu gani? Kuna udanganyifu pia wa kuambia watu wainue madhabahu wasikae kutegemea Yesu. So hiyo tunapigana hiyo vita tukijua ya kwamba nini ambayo tunapigana nayo. Haleluya. Then tukiomba tunatokea katika action. Hatuombi bure. Wakati tunaomba watu wajazwe na hekima, lazima pia tuchukue hatua ya kufundisha the knowledge of God. Haleluya. Hata kama tunaomba, ndio maana Paul sasa hapo chini anaanza kuandikia hekima yote ya Mungu na ufunuo ambao Bwana amempea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika hii hapo hizo chapter za chini ndio Paul anaonyesha Yesu Kristo ndiye Mungu na ndiye ako juu ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. So the time tunaomba ile wisdom of God ijaze watu, lazima tufundishe that wisdom. Hata tukishinda hapa kuambia watu kubeba mchanga ni mbaya nini nini, nini umewaonyesha? Nini umewafundisha? Nini ambayo wewe ni hatua gani umeichukua katika hiyo hali? Lazima Mkristo achukue hatua. Hata tukiombea love ama unity, lazima tuonyeshe that unity. Hiyo ndio maombi. Hallelujah. So naombea kujazwa ama nafunza kujazwa na hekima ya Bwana. Hallelujah. Then akasema for you and to ask that you may be filled with knowledge of his will in all wisdom, spiritual understanding. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hapa, ile kitu kinapotea na watu ni maarifa ya neno la Mungu. So ile kitu ambayo unahitaji today ni hii maarifa ya kujua Mungu. Ndio maana tunachukua muda mrefu kufundisha Bible yote, ndio uweze kuwa na, unajua hata tukianza kuambia today, hata zile kanisa ambazo ni cult, waambie mtu hii kanisa ni cult, hii sijui hii ya ile kanisa ya mama mdogo ni cult, tumwambie kanisa kama ya Catholic ni cult, tumwambie kanisa kama hizi za Seventh Day na vitu kama zile ni cult, na hujamueleza ukweli katika Bible, wewe hukuna kitu umesaidia. Lazima ajazwe na knowledge, lazima awe na that knowledge ya kuelewa, knowledge of the word of God. Knowledge, mtu apataye knowledge, nataka nikuonyeshe na watu wale ambao huwa wamepotea. Biblia inasema watu wangu wamepotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wameenda katika captivity. Hebu nikusomee the book of Isaiah kwanza, nikuonyeshe kama una knowledge of God utapotea. Hallelujah. Na utaweza kuenda katika mahali ambapo hapafai. Hebu sikiza kwenye Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa kwenye Job 23 inasema, can anyone teach God knowledge since he judges those on high? Ukiangalia 33 anasema hivi, my word come from my upright heart, my lips utter pure knowledge in God. In God, katika ni 33:3 anasema katika neno la Mungu ama katika kinywa chake ile kitu kinatoka ni upright heart. Then ile kitu ingine katika midomo ya Mungu ama midomo ya Bwana, katika neno lake kunatokea pure knowledge. So we are talking about the pure knowledge of the word of God, ile ambayo tunaipata when you receive ama ukijazwa katika pure knowledge, hautaweza kutoka katika njia zake Mungu. Ile kitu umekosa, watu wanaweza sema tunaelewa, lakini kama hauja receive pure knowledge utaweza kupotea. Anasema 34:2 ya Job, anasema hear my word, do wise, Give ear to me you who have knowledge. Ni mtu ako na knowledge lakini anaambiwa sasa aweze kusikia this word, na watu wale hawana hekima hata kidogo kupokea hii knowledge itakuwa shinda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uta receive hii knowledge utaweza kupata nguvu ya kukaa na kutembea katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ile kitu iko hapa, hebu nikusomee. Ukiangalia Proverbs chapter 1 kuna kitu kingine hapa inaongelewa verse. Nasema hii knowledge ukipata ama ukipata hekima ya Mungu, kuna kitu moja huwa inafanyika. Anasemanga to give prudence to the simple, to the young man knowledge and action. This word of God tukisoma tutapata hekima zaidi. Na yule mtu ambaye aliye na hekima naendelea kuongeza. Wale watu mnasemanga mko na, ukikaa katika neno la Mungu unaendeleanga kuongeza wisdom. Ndio maana tunasoma neno na tunaendelea na neno. Bwana Yesu, ile kitu ambacho kiko Paul anaambia watu hawa, anaombea knowledge ili waweze knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Na waweze kuwa katika njia ile inafaa, ili wasije wakapotea. Na watu wengi huwa wanaenda katika captivity kwa sababu hawana hekima ya Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The time una receive the wisdom of God, hautaingia katika utumwa wowote. Hautaingia hata katika cult, hata zile kanisa ambazo zinaambia watu kula nyasi, sijui fanya hiyo, hutaingia huko. Unaona, mimi naonanga wakati naona mtu amedanganywa, wanaambiwa kanisa kama hii watoke nje wakule nyasi. Nini huyo mtu amekosa? Ni knowledge. Na hata katika hekima yako mwenyewe huwezi kula nyasi, huwezi. Na hata katika hekima yako huwezi ambiwa ati wewe uko na simu ufungulie simu ufanya fanya hivi pesa ingie. Hiyo ni ujinga. Na unaona mtu ako na akili anafanya hivi, pesa haiwezi ingia kwa simu yako kama haijatumwa na mtu. Na ikiingia kama haijatumwa na mtu ni ya shetani. Bwana asifiwe. Katika knowledge of God ni kitu unafaa kuwa na sense, unaelewa. Na hii wakati naona zile vitu ndio tunaombea watu wajue neno la Mungu, wajazwe hekima, wasije wakadanganywa. Ile kitu imepotea na kanisa la leo ni watu ambao wanaingia katika utumwa kwa sababu hawana knowledge of God, hawajaelewa Bible, hawajacompare. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi ninaombea V Church ikajazwa na knowledge, ikapata hekima, ikapata understanding ya kiroho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wazee wasindanganywe, wamama wasindanganywe, vijana wasindanganywe, wajazwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kujazwa na knowledge of God ili wakati tunapata ile hekima tusije tukapotea katika njia zake Bwana. Kwa sababu kuna hope ambayo tumewekewa pale heaven. Hallelujah. So unaweza kuingia katika captivity fulani. Hallelujah. Unaweza ingia katika utumwa, na utumwa wa kiroho ni mbaya kuliko utumwa ule mwingine. Hakuna kitu kibaya kama utumwa wa kiroho. Utumwa wa kiroho ni mchafu. Ukiwa katika utumwa wa kiroho, ndugu yangu, kujinasua mahali pale ni Mungu tu akusaidie. Kwa sababu unaona hata wale ambao walienda wakafast mpaka wakakufa, ni nini walikuwa nayo? Hawakuwa na knowledge of God. Hawakuelewa. Mpaka unaambiwa ufast mpaka ukufe ati ndio uende heaven. Ni wapi imeandikwa katika Bible? Kitu hiyo ambao ni knowledge ambayo wanahitaji. So hawa walikuwa katika utumwa kwa sababu walikosa maarifa, na ndio maana kanisa la leo linahitaji hekima, linahitaji knowledge, linahitaji kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii katika hiki kizazi tunahitaji hekima ya Bwana, tusije tukadanganywa. Haleluya. Unajua watu Wamedanganywa hata na viongozi wa taifa kwa sababu hawana knowledge of God. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kuwa na hekima. Huyu mtu akiongea unaelewa vile anasema. Huyu pastor akipreach unajua anasema nini, kwa sababu you have the wisdom of God and knowledge of God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika Hosea Mungu anasema watu wangu wameingia katika utumwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea upokee maarifa sasa, upokee hekima ya Bwana sasa, upokee nguvu za Bwana sasa, uwe na hekima ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata knowledge tutabarikiwa. Amen. Kuna vitu zingine tukipata hata hatutaomba pesa, itatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua vile Bwana anapenda na vile anataka, tukiunderstand hekima ya Mungu katika kingdom of God, hatutapotea. Hallelujah. Hatutaingia katika utumwa, tutapigana na tutatokea tukiwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea hekima katika nyumba lako, ninakuombea hekima katika mke wako. Biblia inasema mke akipata hekima atajenga nyumba lake, mzee akipata hekima atuongoza familia yake. Hiyo ndio ninaomba ikawe kwako sasa, ikawe katika watoto wako sasa, ikawe hata mahali unafanya kazi sasa, ukapokea hekima ya Bwana. Kama nisikia sema amen. Receive wisdom now. Receive knowledge now. Hallelujah. Filled by the knowledge of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata hekima ya Bwana ama maarifa ya Bwana, hata zile vitu tutapata, tutajua kujipanga. Hallelujah. Unajua watu wanaingia katika utumwa. Anasema Isaiah 5:13, there my people have gone into captivity because they have no knowledge. Their honorable men are famished and their multitude dried up with thirst. Hebu niwekee hiyo na Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii kitu ukikota knowledge, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Bwana Yesu asifiwe. So kukosa maarifa, kuna vitu ambaye tutakuwa na njaa, hatutakuwa na chakula, tutakuwa na kiu, hatutakuwa na vitu. Even the people ambao ni honorable, watu ambao ni wa kuheshimika, haleluya, wanaanguka. Unajua honorable people, kuna vitu mimi huwa naona mpaka nashangaa. Kuna brother mwingine ambaye ni doctor alikuwa ananipea story. Hii mambo ya ujinga wa kiroho ni kitu kingine ambayo ni ya ajabu sana. Alikuwa ananipea story, kuna dada walikuwa anafanya naye kazi. Ameokoka. Lakini ile vitu alikuwa anafanya, wewe mwenyewe ungestuka kwa ofisi. Mpaka unaona huyu dada ako na knowledge ya dunia nyingi, lakini vitu zingine anafanya hata asiambatane na ile tai, na yeye ni msomi, ako na masters na nini. Mpaka anamuuliza kulikuwa kunaenda, ananipea story vile alikuwa anafanya. Unapata even honorable people wanadanganywa. Haujaenda kwa watu ambao honorable people wako na hata unaona hao watu unaonanga kwa manyumba makubwa na maestate, hao watu wanaibiangwa vitu zao sana. Na hao watu wanahubiri, wanaibiwa mpaka unashangaa. Wengine wanaenda huko wanachinjwa vitu, wanaambiwa kaa juu ya nyama huko. Na ni hao watu kwa sababu hawana knowledge of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea upate hekima ya Bwana. Usije ukadanganywa katika hiki kizazi. Usije ukadanganywa na nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unaona mtu ambaye I think kuna siku moja tuliona katika kijiji mama amegonjeka kansa. Simuliona cervical cancer. Ile vitu ambaye alifanyiwa tuliona katika mitandao. Tulistuka. Mtu ambaye si daktari anashika hiyo mambo ya ajabu ambayo ilikuwa inaonekana. Mpaka mama analia hapo ile time, mpaka kanisa ikaanza kuambiwa sitafungwa. Akona cervical cancer ya tumbo. Sasa kuna mtu mwingine anataka kuingiza mkono ati hiyo ni katika Hiyo ni nini amekosa? Ni knowledge of God. Na ni vitu ziko Kenya. Hii church ya Wakolosai ilikuwa hawa manabii wa uongo walikuwa wamejitokeleza sana. So manabii wa uongo si ati wameanza leo, hapana, walikuwa hata nyakati za kina Paul na nyakati za kina Peter. Bwana Yesu asifiwe. So ile kitu inahitajika sasa ni knowledge of God, ni knowledge of the word of God. Na hiyo ndio ninaombea hiki kizazi ikapokea maarifa ya hili neno la Bwana, ya kuelewa Kristo, ya kuelewa njia za Kristo. Hiyo ndio itakuwa mahali hapa, hiyo ndio itakuwa katika hiki kizazi. Na kuombea hekima ya Bwana, usije ukadanganywa na manabii ambao wanajiita madaktari. I speak the power of knowledge now. Filled by the power of knowledge now. Filled by the power of knowledge now. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mpaka tuelewe wakati tunanena ama tukiwa na ndanda ama ndugu ambaye aendi katika njia, tuna understand. Na mimi naomba Mungu anisaidie na hekima. Hallelujah. Ili anipe knowledge ya kuelewa njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anipe hekima na uwezo wa Bwana ukawe katika akili zangu, ukawe katika moyo wangu, ukawe katika kila moja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu ingine, knowledge of his will in all wisdom, the wisdom of God. The time mtu alikuwa anaitwa Solomon. Solomon ni mtu ambaye alipokabidhiwa ile usukani kutawala Israeli, ile kitu aliomba ni wisdom of God. All wisdom of God. Na mtu apataye wisdom amepata kitu chema. Hivyo ndivyo Bible inasema. Na wisdom huwa inalia katika, unajua wisdom, hekima hii Biblia huwa inasema inalia katika njia kuu. Hivyo ndivyo Proverbs huwa inasema. Na ikiita watu, hekima ikiita watu katika njia kuu, lakini watu ni kama wanakataa hiyo wisdom, wanaenda katika ile kitu kibaya. Wisdom ni kitu iko katika barabara, tuseme kama hii barabara kubwa inaitana, njooni mimi ndio wisdom, munifuate. Lakini watu wanakataa hiyo hekima kubwa ya Mungu, wanaenda katika udanganyifu na uongo wa shetani. Kwa mfano, today nilisikia hata pastor mwingine akisema hii kitu. Unaona katika ile vitu tunaweka katika hata mitandao, katika TikTok, ile vitu iko na ujinga ndio watu wanapenda. Unaona ile mtu unaona anaenda anaweka kitu hapo, wanaanza kukimbia, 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 kukimbia. Hiyo unapata hapo kuna likes mingi na view, na wale wameona ni wengi sana. Watu kama unaweza ona 10,000. Lakini the wisdom of God kama hii tuna teach hapa, unapata wale wana like ni watu kama 20 na wale wameona ni 15. Ni kumaanisha nini? Watu wamekataa wisdom, wamekimbia katika udanganyifu na katika foolishness. Bwana asifiwe. Kwa mfano hata ukiangalia wale watu wanafundisha hata hapa chini hapa, unapata ile vitu wanaongea kupeleka hizo vitu kama, wacha niseme kwa sababu hatuko watoto, vitu kama hizi mipira za nini katika madhabahu. Unajua vitu zingine hata kutaja katika madhabahu si mzuri. Hizo vitu kuzipeleka, unapata huyo mtu ako na wafuasi wengi sana, huyo anaongea ujinga. Lakini yule ambaye ana teach the truth of God and knowledge of God, watu wanakataa. Na hata pastors wanaenda hapo na saint wanaenda hapo kuona hiyo ujinga. Today tunahitaji kujazwa na hekima. Mahali utasikia this is the true word of God, sikia na ututumie hata sisi tusikie. Hivyo ndivyo tukijazwa na hekima, the church of God itakuwa katika njia inafaa. Hekima of God iko katika njia kuu, inaitana. Kuna watu wengi sana wana teach the true gospel na wana teach the wisdom of God, but amwapei attention, amjawasikizi na kuwa like. Mimi huwa na like zingine hata za watu wa nje ya Kenya. Nikisikiza tu nisikie kitu iko na hekima ya Mungu, lazima ni like. Na hakuna kitu itafanyika. Si ni kulike tu. Kwani ukilike nini itafanyika?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia imeenda huko. Sasa hapa ile kitu iko knowledge na wisdom of God ndio kanisa la leo inahitaji. Kama una hekima tutashindanga hapa kupigana, kwa sababu tumekosa knowledge, tumekosa hekima. Ukielezwa kitu unakuwa mwingine because knowledge imekataa na umeirefuse. Yule akataa hekima ataanguka. Ile kitu ingine, and spiritual understanding. Kuna watu katika kiroho hawaelewi mambo. Tunaweza ongea something but haujapata understanding of wisdom. Hiyo understanding of the word of God ndio V-Church iliombewa. Kuelewa Wakristo wanakaaje, wanaongeaje, wakati tuko chini tunaweza nena namna gani. This understanding inahitajika in the church of God. Tena nasema that you may walk worthy of the Lord, ili watembee kama vile Bwana anavyotaka. Tukipata wisdom of God, kuna watu wanaingia hata katika dhambi because hawana understanding ya kiroho, hawana wisdom of God. Because when we tutakuwa filled by the knowledge and wisdom and understanding of the Lord, we will walk now worthy of the Lord, katika ile njia ambayo Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Hii hekima inatutembeza katika njia za Bwana, inatuingisha katika taratibu za kiungu. Na Wakristo today, ukitembea katika kila kona, hata katika familia, hata mahali unafanya kazi, wewe unatembea tu hekima, unaongea tu hekima, unanena tu hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea ukajazwe, ili utembee katika njia za Bwana, ili utembee vile Bwana anahitaji, ili uepuke dhambi, ili uepuke vitu ambaye havifai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya mwisho, tukijazwa na hiyo hekima tutatembea vile Mungu anafaa. Fully, anasema fully pleasing him. Tukipata knowledge tutaweza kutembea tukifurahisha yeye God. Na mimi nakuombea tu kila siku ambao utakaoenda mahali ama kila siku uangalie kama umetembea umefurahisha God. Because unaweza shinda mchana wote katika kazi, katika biashara, katika nyumba lako, hujatenda kitu chochote ambazo inamfurahisha Mungu. Na wale ambaye mnafanya kazi hawajaokoka, chunga sana maongeo ambayo ina maana. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zile ambazo hazina umuhimu chunga, because hizo unakosa kupendeza Mungu mahali pale. Kuna vitu huwa zingine tunaondokea tufurahishe God, na tumeitwa on this kingdom tufurahishe. Then anasema being fruitful in every good work. Kitu ile ingine tukipata knowledge lazima tuzae matunda yanayopendeza Mungu. Wewe kuongea kwako na vile unambehave unapendeza God, unapendeza Mungu, because hata kuongea inatueleza kana kwa tumezaa matunda, na haya matunda ni yale yaliyo ya roho, si ya mwili. Ukiona unazaa matunda ya mwili kila saa, ujue hauna knowledge and understanding ya Bwana. Lazima tuzae matunda yanayopendeza Bwana. Hata kunena kwetu, kanisa la leo linahitaji kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea ukazae matunda hata katika kanisa hili, hata katika nyumba lako, hata katika taifa, tuwe wa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Unazaa matunda. Ile kitu kuna watu mimi naongeanga nao naona hawa ni watoto, hawajafika katika ile kimo ya kujua knowledge. Hallelujah. Ukiona unazaa tu matunda kwa mwili na mambo mengi, unafaa kuangalia why. Yaani unaweza ondokea hata kitu ya Mungu, unaweza ondokea chochote, ni kwa sababu matunda iko na shinda. Good work is ile kazi nzuri, and increasing in the knowledge of God. Kutoka niwafundishe hapa, because today ni mwaka, tunaenda mwaka wa 10, tumemaliza miaka 9.
Na mmekuwa mkinisikiza, nachukua muda mrefu usiku na mchana kila mahali. Kuna mahali ume increase katika knowledge. Kuna mahali knowledge yako imeongezeka. Kwa sababu lazima ukae ujiangalie. The time ninaelekeza watoto wangu hii knowledge ambayo nimefundishwa ninaiapply, ninaifanya, because ufai kuwa hapa na uja increase katika knowledge ya Bwana katika nyumba lako, katika taifa, katika mahali unafanya kazi. Kuna mahali hekima tukifanya mtihani unaweza pita. Kwa sababu nimekueleza neno, nikikuja kwako nitapata unafundisha katika njia inafaa. Ndugu zako unawaeleza about God, because lazima we increase in knowledge of God. Hallelujah. Na kanisa la Bwana linahitaji kuongezeka katika knowledge, katika maarifa ya Bwana. Mimi naombea wazee wa hili kanisa, the knowledge of the Lord iwe kwao, iwafunike, iwe ndani yao, wavikwe hiyo knowledge. Kama nisikia sema amen. Hallelujah. Una increase katika knowledge. Lazima tukipatana na wewe tukusikize. Unajua wakati kina Peter walikaa na Yesu, hivyo ndivyo Biblia inasema, walipokaa na Yesu, Yesu alipoondoka wakaanza kuongea. Biblia inasemanga walishangaa kwa sababu walikuwa watu hawajasoma. Hallelujah. Walikuwa unlearned people. Lakini the time waliongea that knowledge, mpaka watu wakajua watu wao walikuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuongezeka katika knowledge. Unahitaji kuongezeka katika hekima. Kila mahali utaenda hekima yako iongezeke. Kama nisikia sema amen. Yaani unaongea kama mtu ambaye alikuwa na Yesu. Hallelujah. Tunahitaji hekima yetu iongezeke. Na hujaienda, kuna I think ukienda church upate watu wale wako hapo kwa hiyo kanisa wote ni kama hawana akili mzuri, toroka kwa hiyo kanisa. Na kuna church unaweza enda ulikuwa mtu mwerevu, unaanza kuwa mjinga. Lazima ujiulize hii church kwani iko namna gani? Hata watoto wanaanza kuwa wajinga mpaka unaona mtu. Mimi kuna mama niliona tulikuwa naye majirani, na alikuwa mama mzuri sana huko mahali nilikuwa nakaa chini. Na huyo mama akaingia kanisa fulani, number 1 akafungwa kitambaa. Mama alikuwa, familia ilikuwa sawa, akaanza kuwa mtu mwingine. Ukigusa kiti yake ama hata hizi kamba, kwa sababu hizi plot tuseme ziko na nini, anakuwa na shida kubwa sana. Makofi tu kuenda kwa kanisa. Ukipitia hapo anaanza kurusha vitu hapo, akawa mbaya zaidi. Then baadaye akaanza kukaa kama anakuwa chizi. Badala knowledge iongezeke, akaanza kuwa kama mtu hana akili. Baadaye mume wake alimtoroka na akaenda kabisa, kwa sababu hakuwa ameokoka na akaoa mwingine. Tunde tunapatananga naye sisi, hata tukaulizana my wife, nini ilifanyikia huyu mama? Hayuko sawa. Ile knowledge ya badala increase, akaanza kuwa chizi. Nini inafanyika? Si neno la kweli la Mungu. Neno la kweli la Mungu linaongezanga wisdom. Unaanza kuincrease, kuunderstand the word of God. Maarifa inaongezeka katika watoto. Pili unaelekeza familia, pili unaelekeza kazi yako, unakuwa mtu wa kitofauti. Hata kanisa. Ndio maana kanisa kama hili lazima tuifanye kwa njia ya hekima na taratibu za Mungu. Si kukosa mwelekeo na taratibu. Hiyo si hekima ya Mungu. Hata ukikuja hapa uone sasa hatuelewi, hata wakati unaomba, wakati unaendelea, hakuna kitu kama hekima hapo. Kuna kitu kama hiyo. Lazima tufanye vitu kama watu ambao tulio na wisdom. Hata kujenga kwetu, hata vile unavaa inatuonyesha kama wewe uko na hekima. Bwana asifiwe. Unavaa, hata kuvaa tu inatuonyesha kama unaongezeka hekima. Mtu anaongezeka knowledge, hata kuvaa kwake kuna tofauti. Na ukikaa tu hivi hata kabla hujaongea, hiyo knowledge inasema huyu mtu ni mtu aina gani. Ukiangaliwa tu unaonekana. Haujaiona mtu tu kama hajaongea mpaka unamhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi naomba hiyo maarifa iendelee kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafundisha neno la Bwana, to increase katika knowledge. Hallelujah. Hiyo ndio ndio ili kanisa, hata vijana Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wa kubebwa na hapa na kule. Haleluya. Tusiwe wa kubebwa na doctrine yoyote, bali hekima ya Bwana ikatujae katika akili zetu. Haleluya. Ambia Bwana aongeze hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu aongeze hekima ya Bwana iongezeke kwako. Inamisha uso wako uende mbele za Bwana.